Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Salina Mari, natokea Majoe Gongo la Mboto.
Ndio.
Nimekuja hapa kumtolea ushuhuda mwanangu.
Aha.
Pia mimi nilikuwa napenda kuomba sana, nilikuwa napenda kufuatilia maombi yale ya saa 3 usiku.
Ndio.
Kila siku saa 3 mimi kishafika niko kwenye neti na watoto wangu na simu yangu, nafungulia redio ya simu naanza kufuatilia maombi.
Aha.
Ila mume wangu alikuwa hapendi, kila akija ananiambia kwa nini unapenda kufuatilia hayo maombi?
Kila akija.
Kila akija nikamwambia mimi nitapambana na hayo maombi kwa sababu kwanza sisi tulipotokea maisha yalikuwa marahisi sana.
Aha.
Lakini sasa mali zote zimeteketea, hata hela ya kula imekuwa ni shida. Nikasema mimi nitaendelea kusimama na Mungu.
Ah.
Nilipoendelea kusimama na Mungu kila siku naomba maombi ya saa 3 usiku. Siku hiyo mume wangu akaamka asubuhi akaniambia kesho mimi naenda Kawe.
Ah.
Nikamwambia mume wangu kesho naenda Kawe, nauli utapata wapi? Ilipofika saa 10 usiku akaniambia uniamshe, nikamwamsha. Akaniambia mimi naelekea Kawe, hata kama sina hela nitafika Kawe.
Nitafika.
Akaondoka akaja huku. Alirudi nyumbani saa 4 usiku.
Ah.
Aliporudi saa 4 usiku akawa na maji ya upako na mafuta.
Ndio.
Nikachukua yale mafuta nikawapaka watoto wangu na nikaendelea na maombi kama kawaida. Nilivyoendelea na maombi, mtoto wangu siku moja akawa ameenda shule. Alivyoenda shule Ijumaa akaniambia nimeona kivuli kinanifuata kinaniambia niandike vibaya. Lakini kile kivuli kikajibadilisha kikawa mtu, lakini macho yake kaziba.
Ah.
Alivyorudi nyumbani mwanangu akaniambia kuna kitu kilinifuata shule na kikawa kinaniambia niandike vibaya. Alivyorudi nyumbani nikaanza kumwombea na kumpaka mafuta yale ya upako.
Ah.
Akaanza kukimbia ndani akaniambia mimi sikai humu ndani, kuna moto, kuna mwaiposa huku. Anakimbia kabisa, nikawa namfunga mikono. Akaendelea kupiga kelele, mimi nikaendelea kumwombea na kumpaka mafuta. Kilichotokea kwa haraka, mtumishi akawa ananiambia nataka nitapike irizi ilikuwa imelishwa kwenye mdoli wangu, lakini ulipopita kwenye mdoli wakanitemea mimi nikameza.
Ah.
Nikamwambia vyote vitatoka kwa uwezo wa Mungu. Akaniambia na alivyokojoa akakojoa mdudu mmoja mkubwa na mmoja mdogo.
Ukiwa unamwangalia.
Nikiwa namwangalia akaniambia mdudu mmoja mdogo ni mtu fulani na wako mtu na mjukuu wake. Sasa mimi nimeanza kupona, wote wametoka hao walikuwa wanajibadilisha rangi, mara wawe mjusi, mara wawe mbwa, ndio hawa wadudu waliokuwa wananitesa.
Ah.
Tulivyoenda kulala jana sasa, ilipofika saa 8 usiku nikasikia sauti inaniambia amka uombe.
Ah. Ah.
Nikaamka nikaomba, nikawasha simu yangu nikamwekea mtoto kwenye masikio huku kalala usingizini.
Ah.
Alivyokurupuka usingizini akaniambia mama, mimi saa zile nilikuwa nataka kukukaba nikuue, wananituma nichukue damu yako, lakini mimi nilikuwa sitaki.
Ah.
Kwa sasa mimi nishapona, nimeshapona kabisa, nataka niwe mtumishi wa Mungu.
Njoo hapa, njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Njoo.
The woman behind returned to the glory to Jesus. She said that her daughter was possessed by the...
Mama, wakati anakojoa ulikuwa naye hapo.
Nilimwekea beseni kupeleka chooni.
Ulimwekea beseni,
Ndio nilimwekea beseni ndani.
akakojoa ukaona mdudu wa kwanza, wa pili.
Akakojoa nikaona, akatoka mdudu wa kwanza, akatoka mdudu wa pili. Wa kwanza mkubwa, wa pili mdogo.
Basi. Nataka tu tuelewe, watoto wako lazima mikono inayopambana nao iharibiwe kwa jina la Yesu.
I want us to understand. Your children must, whatever to them may be destroyed in the name of Jesus.
Na alikuwa anaandikaje shuleni?
Alikuwa anaandika vizuri sana na alikuwa anashika nafasi mpaka ya kwanza.
Chose
Sasa hivi akawa anashika ngapi hapo kati?
Sasa hivi tangia anasoma la pili, tangia alivyoanza kwenda la pili anaandika ovyo ovyo tu. Andiki hata vizuri kama alivyokuwa anaandika la kwanza.
Baada ya maombi hayo na kusaidia hivyo vitu,
Hivi vitu amevikojoa Jumamosi, leo Jumapili ndio nimekuja huku na ndio mara jana na leo ndio mara ya kwanza kufika hapa mimi.
Jumamosi jana. Wewe ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Ila mume wangu alifika mara moja na leo tena tumekuja naye.
Yuko wapi? Njoo mpenzi. Njoo baba, simama hapa. Umefurahi? Umefurahi sana. Mtoto alikuwa anasumbuliwa na kitu gani kingine? Alikuwa anaumwa nini kingine?
Siku nyingi alikuwa analalamika tu kila akienda shule akirudi anasema tumbo linauma.
Sasa hivi tangu jana
Tangia jana hajasema tumbo linauma, lakini anasema bado kuna kitu kimebaki tumboni, kuna irizi wamemezeshwa, nipe maji ya upako ninywe nitapika.
aliona umemmezesha.
Aliona wakimmezesha akasema hataki kumeza, wakatumia kwa njia ya mdoli wake. Wakamezesha mdoli ndio akamtemea yeye.
Haya, kuanzia sasa utasoma na kufanikiwa na kufaulu, sawa?
from today you will study and prosper.
Ndiyo.
Haya.
Sasa mkono wa adui umeharibiwa na maisha yako yamefunguliwa, na utasoma na kustawi na kufaulu. Kila kitu kibaya ndani yako kimeharibiwa. Amen. Nenda na amani.